Yesu Kristo. Jubilei kuu mwaka mtakatifu 2025. Mahujaji katika matumaini. Mahujaji katika matumaini. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Haleluya. Amefufuka. Haleluya. Amefufuka. Amefufuka. Haleluya. Amefufuka. Wapendwa katika Kristo mfufuka, tuko hapo katika adhimisho hili kuu, katika wokovu wetu. Pasaka ndiyo sherehe kubwa kuliko sherehe nyingine zote katika mwaka wa liturujia. Tuko hapo katika kumwadhimisha Kristo mfufuka, habari njema inayotawala kipindi hiki cha Pasaka kuanzia Jumapili ya Pasaka asubuhi, ndio hiyo, amefufuka. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya! Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya! Haleluya! Kristo amefufuka kweli kweli. Lazima uweke ile kweli kweli. Kwa hiyo usipoteze muda, usipoteze muda wa kijinga kuanza kusema hapana. Mkumbatie Kristo mfufuka na uanze kumwadhimisha, uanze kufurahia huo uzima mpya aliyotuletea, fadhila zake za ufufuko, tunu, zawadi za huo ulimwengu wa ufufuko. Kwa hiyo amefufuka kweli kweli. Wale wanafunzi wawili walirudi kule Yerusalemu, wale wanafunzi wawili wa Emmaus, baada ya kushuhudia Kristo mfufuka, walirudi usiku ule mzima, wakaenda wakiwatangazia wenzao kwamba Kristo amefufuka kweli kweli, yuko kati yetu, anatenda kazi. Na sisi ndugu zangu, hiyo ndiyo habari njema, ndiyo habari njema ya wakati huu kwa kila mtu. Uisikie inagonga katika moyo wako na uipokee. Kristo amefufuka kweli kweli, hayupo kaburini, yupo hai, yupo kati yetu na yuko anatenda kazi. Mshumaa Pasaka ni ishara ya Kristo mfufuka aliyesimama katikati ya kanisa, aliyesimama katikati ya ulimwengu, akitangazia uzima mpya, akitangazia habari njema kwamba amefufuka. Kuna ulimwengu wa ufufuko na yeye anakuja kutualika, kututayarisha tuweze kuingia katika huo ulimwengu wa ufufuko pamoja naye. Tuko hapo, ndio habari njema inayotawala. Tukiwa kwenye oktava hii ya tatu siku ya leo, tunakutana na Petro anaendelea kutoa ushuhuda. Petro amejawa na imani, amejawa na imani, amesimama kweli kweli, hana mchezo. Maaskofu tumewaandikia waamini wa kanisa letu la Tanzania wote mwaka huu waraka au ujumbe wa Kwaresma: simameni imara katika imani, simameni imara, acheni kuhangaika, acheni kutangatanga, simameni imara katika imani yenu kwa Mungu, kwa Kristo, kwa Kanisa Katoliki, kwa mafundisho makuu ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo hii Petro tunamuona kweli tangu jana anavyotoa ushuhuda. Hana mahangaiko yoyote, amesimama peke yake. Jana amesikia akitoa ushuhuda, anasema naomba mniwie radhi wanaume wa hapa Israeli, naomba mniwie radhi, nitangaze ambayo Yametokea na sio kwamba ni jambo la leo. Jambo hilo kwamba amefufuka, Daudi alikuwa ameshaliagua zamani huko kwamba mwili wake hautaoza. Naomba mniruhusu, naomba mniwie radhi, mniwie radhi niseme ukweli. Nasimama natangaza ukweli. Leo tena anaendelea, sikilizeni anavyosema Petro. Amesema, anawaambia nyumba yote ya Israeli, mujue yakini kwamba Mungu amemfufua Yesu mliyemsulubisha na kumfanya kuwa Bwana na Kristo. Aha, hapa kuna maneno. Sasa ni pale Israeli huko, mnajua kuna ubishi, kuna mahangaiko yale. Jana wametoa fedha, ni hao Wayahudi, wazee wa Kiyahudi wapo, wamekuja pale kutoka wale wazee wameitwa kwenye ule mkutano. Wale maaskari walipokuja kutoa habari kwamba amefufuka, alafu makuhani wakuu wakaita wazee pale mjini, wakawaambia nyinyi mtawapa fedha na mtasema kwamba mlipokuwa mmelala wanafunzi wake walikuja wakamuiba. Ndio hao wanatunga huo uongo. Sasa leo hizo ndizo habari zinazoendelea, hawataki kusikia kwamba Yesu amefufuka. Jana Petro amewaambia, ninaomba mniwie radhi nitangaze ukweli wa jambo hili kwamba Kristo amefufuka kutoka wafu, si la leo, limeaguliwa na Mfalme Daudi zama hizo kwamba Mungu hataruhusu mwili wake ukae kaburini, hautaoza. Si mwenzetu huyu, amefufuka. Leo anawaambia nyumba yote ya Israeli, mujue yakini kwamba Yesu yule mliyemsulubisha, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Sasa haya yana maana kubwa sana kwa Wayahudi na inawachoma sana moto. Imewafanya kuwa Bwana na Kristo. Maana yake ni nini? Bwana, lazima turudi katika kwa Wayahudi. Mungu alikuwa anaitwa Yahweh. Yahweh, yani ukitaja Yahweh, Yahweh, yani wanaanguka chini kifudifudi, maana umetaja jina la Mungu. Na unapotaja jina la Mungu, yani wanaishiwa na nguvu, hawawezi kujizuia, wanaanguka magotini, maana jina la Mungu ni takatifu, ni zito, lina nguvu. Sasa baadaye wakaomba wabadilishwe lile jina, badala ya kusema Yahweh, wanaposali wasali Adonai, Adonai Bwana. Maana Yahweh pia ni Bwana, lakini inagusa ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, na hivyo ukitaja hivi, yani wanatetemeka. Wakaomba hilo jina libadilishwe, tusiseme tusiwe tunasema Yahweh, tuseme Adonai. Haya, ikawa Adonai, alafu baadaye ikaendelea, tukaja kwenye Kilatini, tukaja kwenye Kigiriki ikawa Kyrios, alafu ikaja kwenye Kilatini Dominus. Sasa kwenye Kiswahili tunaposema amemfanya kuwa Bwana na Kristo, maana yake anawaambia yaani Mungu mwenyewe amemfanya kuwa Bwana Yahweh, ana mamlaka, nguvu na uwezo unaofanana tu na yule Mungu wa Israeli Yahweh. Kwa hiyo sasa ni nini tena mnasema? Amemfanya kuwa Mungu na Kristo, ni Bwana na Kristo, ni yule Mungu, alafu ni Masia yule ambaye alikuwa anangojewa kwa muda mrefu, ndiye huyu sasa ameshamtangaza. Sasa mnasemaje? Sasa pale wametoa hilo tangazo. Sasa kwao inachoma, maana wanajua Bwana ni nini. Yaani hivyo anasema Mungu amemfanya huyu aliye tunaambiwa amefufuka kuwa ni Bwana, kuwa ni Yahweh, kuwa ni Yahweh na Kristo. Amemtangaza kuwa mwenye mamlaka, uwezo na amri kama Yahweh. Na huyu pia mjue sasa ndiye Masia yule alikuwa anangojewa, atakuwa mkombozi wa watu. Ameshatangazwa. Makofi na vigelegele. Sasa hapo hampigi makofi na vigelegele pamoja na wale walinzi. Yaani wale Wayahudi wale wangepaswa kupiga makofi kama hivi, lakini wana hasira, wanasema Niseme ukweli huu, siwezi kuuficha. Yaani ilikuwa imeamuliwa tangu zamani kwamba hawezi kubaki kwenye udongo. Huyu ni Mungu, haiwezekani. Leo tena anawaambia muujue jambo hili, yule ambaye nilimsulubisha nyinyi. Sasa Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Maana yake amemfanya kuwa Yahweh na kuwa Masiha. Maana yake ana uwezo, nguvu na mamlaka yale yale ya Mungu. Sasa hilo nafikiri kwa mioyo, wakachoma mioyo yao, wanamuuliza sasa tufanyeje? Yaani mutubu. Naona Wakristo mutubu, wafanyeje? Fanyeni toba ili muweze kufanya nini? Muweze kubatizwa, mpate ondoleo la dhambi na mpate paji la Roho Mtakatifu, na mjue kwamba hilo ndilo Mwenyezi Mungu amewaahidia tangu milele, mtakuwa mmeingia mahali penu. Hapa kuna nini? Habari njema hapa kuna nini? Kuna kuongoka. Wamebatizwa 3,000. Kuna kuongoka, wamemuongokea Kristo, wamemuongokea Yesu mfufuka. Wamefanya nini? Wamemuongokea. Sio kwamba wameokoka. Kuokoka ni tofauti. Kuongoka ni kuamua kutoka kwenye njia yako naelekea kwenye njia ya Yesu ili upate wokovu. Sasa niko nachanganya changanya hatujui tufanyaje. Kuongoka na uokovu ni vitu tofauti. Kuongoka ni kama Paulo anaongoka, anaacha njia yake mbaya ya kipagani, anamfuata Yesu kama njia, ukweli na uzima. Uokovu ni huo ambao tunawaombea wale waliotutangulia Baba Mtakatifu leo na yule sista tunayemzika kule Huruma leo, tunawaombea waingie kwenye uokovu. Sasa wameongoka, wameongoka, wamebadilika. Wamefanya nini? Kubadilika. Katika ile sala ya sinodi tunasali sana, Mwenyezi Mungu tunakuomba, yani wabadilike, wape, utupe neema ya kubadilika, tufanye toba, tufanye toba, tujitakase ili tuweze kuingia kwenye upya wa maisha. Bila kubadilika hakuna kuingia kwenye, hakuna kuongoka, hakuna kuingia kwenye upya wa maisha, haiwezekani. Na kuongoka, ndugu zangu, naomba mnisikilize, maana pia msikilize mahubiri vile muomba anasema msikilize mahubiri kabisa, maana huwa anazungumza mambo ya Yesu kwenda mbinguni. Naomba mnisikilize sasa wote, mwangalie sasa. Yaani ni kwamba katika wanapotoa hawa Wayahudi wanapofanya tendo hilo, wameongoka sasa, wanamuongokea Kristo, wanaanza kufuata njia ya Yesu. Bila shaka wataelezwa Yesu nani na waanze kufuata desturi za Yesu na taratibu za Yesu. Kwa hiyo wamepiga hatua, wamebadilika, wamebadilika. Toba yao wametubu, wakakiri, wakabatizwa. Toba, toba. Tumehubiri sana toba wakati wa Kwaresma na tukafanya zoezi la toba, kuomba msamaha juu ya madhambi yetu, ya watoto wetu, ya familia zetu, ya kanisa letu, ya jimbo letu, mapadri wetu na watawa wetu. Tukafanya toba, tukatembea. Nikaja hizo vikari vingine tumetembea kilomita 10 na hapa kwenu Rombo tulitembea kilomita 14. Sijui wapi tumetembea kilomita 10, sijui wapi tumetembea kilomita 12, tumetembea kilomita 12. Tunamuomba Mungu atusamehe. Sasa hapa wameongoka. Sasa wameongoka, wamebadilika, wamemuongokea Yesu. Tujigeukie na sisi, tuko kwenye Pasaka. Tumeambiwa kwamba habari njema inayotawala katika kanisa inayotangazwa kila mahali sasa hivi ni kwamba amefufuka, yuko kati yetu, yuko kati yetu, anatenda kazi, anapenda kuwa na sisi, atuokoe, anataka hata tutubu tumrudie. Sasa ndugu zangu, sisi tukoje hapo? Kuna lolote la kuongoka katika maisha yetu? Kuna lolote ambalo tunaweza kubadilika? Mengi mengi, badilike, tuache namna yetu ya kufikiri. Wayahudi wametoka huko ile namna yao ya ubishi. Sasa tufanye nini? Very positive.
Fanyeni toba, batizwe kwa jina la Kristo. Sasa hapo ni mabadiliko. Wanaacha zile fikra zao. Wameacha fikra zao, ule mwelekeo wao wa kijingajinga hivi. Sisi tuna mielekeo ambayo sio hata kidogo, na hatutaki kubadilika. Tuwaone leo wamebadilika. Tutarudi hapo, tutaongea juu ya mabadiliko. Twende kwa Maria, twende kwenye Injili. Pale kwenye Injili tumuone Maria anafanya nini Mariamu. Injili kwenye Mariamu tumeipata kwenye sura ngapi? Sura ya 20 mstari ule wa 11 mpaka wa 11 mpaka 18. Yesu anakutana na Mariamu, lakini tuanze, Mariamu ameenda tena wapi? Ameenda wapi? Alikuwa anatembea barabarani au ameenda kaburini? Akakuta ni pale kaburini. Malaika wawili walikuwa wamevaa nguo nyekundu na nguo nyeusi, ndio? Walikuwa wamevaa nini? Nguo nyeupe, alama ya mbingu, alama ya ufufuko. Weupe ni alama ya utakatifu. Masista hapo unaona wamevaa nyeupe, alama ya utakatifu, ni utakatifu wa Mungu. Mwaige katika maisha yao. Lakini mjitahidi mwe watakatifu, msikwaze. Hayo mavazi alama yake ni utakatifu. Weupe ni ishara ya utakatifu. Mapadri mnapoona huku mbele daima tunavaa alba nyeupe na zinaenda mpaka chini, ni alama ya utakatifu. Tunataka tuwe watakatifu kama Yesu alivyo mtakatifu. Nyeupe. Sasa wale malaika wako pale, ni alama ya mbingu. Wanatangaza kwamba Yesu ameshafufuka. Lakini Maria sasa, sikiliza lugha ya Maria na muone pia atakavyoongoka. Anauliza, mmemuondoa, kama mniambie. Mama, mnamtafuta nani? Kwanza wanamshangaa, anatafuta mzima au anatafuta wazima kwenye wafu. Wanamshangaa kweli. Anamwambia mama, wana tupa tu kaburi pale, kaburi la mfufuka Bwana, karibu takatifu ili lisiingiliwe. Wako tu pale. Mama, unalia nini? Kama mmemuondoa nyinyi, kama mmemuondoa nyinyi, mwambie mlipomweka nikamuondoe. Hiyo ndio lugha ya Maria. Kila wakati utasikia hiyo tu. Lakini ataongoka. Sikiliza Injili, fuata Injili vizuri wewe. Lugha ya Maria ndio hiyo. Hata jana, hata Jumapili amesema kama amemuondoa, kama mmemuondoa nyinyi, kama mmemuondoa nyinyi, yani anafikiri kwamba amechukuliwa. Yani habari ya kufufuka bado kwake haijaingia. Msamiati wa kufufuka kwa Wayahudi haukuwepo wakati huo. Kwa hiyo hajui ni kitu gani. Na uelewa wa Maria ni kwamba ndio huo, kama wamemuondoa, yani labda wamemuondoa akamuuza, wamemuondoa akamtupa labda porini, wamemuondoa. Sasa wanamshangaa tu. Wale malaika wanamshangaa. Yaani mbona we mama unawatafuta wazima kwenye wafu? Yaani ameshafufuka. Wewe unakuja kutafuta nini kaburini? Ameshaondoka. Haya, anaenda tena, anaenda akilia. Baadaye Yesu anatokea, anamwambia, mama, unalia nini? Sikiliza tena, amerudia. Wamemchukua Bwana wangu, kama umemchukua wewe uniambie ulikomweka nikamchukue. Sasa utaweza kumchukua mfufuka wewe? Aha, pale mabadiliko yanatokea. Yesu mfufuka anamwambia Maria au Mariamu. Alipomwita Mariamu, sema Raboni, mwalimu wangu, mwalimu wangu. Ameshaongoka. Mwalimu wangu. Ehe. Kwanza Yesu sikiliza. Sikiliza kwanza msikie. Nguvu ya jina. Tumeingia sasa hivi kwenye sinodi, tunaongea juu ya juu ya tunapoongea juu ya uchungaji, kuna kipengele kimoja tunakuta tuna matatizo makubwa katika ubatizo. Unakuja kuwabatiza watoto, yani wakishakuwa wakubwa kabisa, lakini hapo mwanzoni ulikuwa umemwita, yani umeamua tu kumuita Riziki. Sasa umuita Riziki, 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 halafu tena NIDA imeshachukua kwamba anaitwa Riziki huko, na Riziki Mangalili ndilo ambalo limechukuliwa huko serikalini. Halafu baadaye tena ukaja unasema naomba, unapombatiza sasa ameshakuwa na miaka 4, unasema naomba aitwe Paskali. Sasa kuna Paskali Petro, baba yake ni Paulo, na kule umeshaandika Riziki sijui Magalili. Yaani kuna matatizo makubwa kwenye majina sasa hivi. Nyinyi wazazi, ni vizuri mkawabatiza watoto wakiwa wachanga kabisa wanapozaliwa. Hata unapokuwa na mimba, padri akikutembelea pale, unamwambia padri, Mungu akinisaidia nikimpata huyu mtoto, kama ni wa kiume ataitwa Robert, kama ni wa kike ataitwa Anastasia. Lazima useme hivyo ili sisi unapomzaa mara moja tumdaki. Maana sasa kumekuja ni lazima mtoto anapozaliwa hivi majina yanachukuliwa na serikali. Sasa kama anachukuliwa na serikali, yale majina mnayoandika kwenye serikali, alafu baadaye unakuja kupa mengine, inaleta matatizo makubwa sana. Kwa hiyo lazima muangalie sana, mapadri muwasaidie. Yaani maana watoto siku hizi hawabatizwi. Unakuta kwamba mtoto ana miaka 5 anaitwa Ludovic. Yaani Ludovic, lakini ni pagani kabisa, ni kapagani kabisa, kanaitwa Ludovic. Ambie mtoto ni Ludovic baba askofu, lakini nilimuita Ludovic kwani nimependa hilo jina tu, lakini bado hajabatizwa. Sasa wewe kwa nini unachafua jina langu? Yaani unachafua jina la Mtakatifu Ludovico. Yaani ni kapagani akajabatizwa, mnamuita Ludovico. Sasa lakini tuangalie ukuu wa jina. Unapotaja jina unaguza ile nafsi. Unaenda kwenye mtu, unaguza kitu ambacho ndicho kinachomfanya mtu awe. Maria. Aha. Maria. Sasa hivi nikiita Father Gasto, lazima tu atasimama. Atasimama tu maana umemguza katika nafsi yake. Gasto, Robert anasimama mara moja, umeguza nafsi yake. Kwa hiyo Yesu anakwenda amguze Maria ndani yake ili Maria aone kwamba hapa kuna kitu. Namuita Maria, anasema Raboni, maana yake mwalimu wangu. Sasa pale anaanza kumkumbatia kama ilivyo kawaida kina mama, anaanza kumkumbatia, anataka kubusubusu, anamwambia usiniguze, sijafika kwenda kwa nani? Kwa baba bado. Sijaanza kumimina baraka za wokovu, ngoja mpaka niende kwa baba. Sasa tusiende mno mbali, tuje kwenye kitu kizuri kwa Maria. Maria naye ameongoka hapa. Alikuwa ni mtu wa wapi? Makaburini, kwenda kutafuta walio wazima kwenye wafu. Ameshakutana na mfufuka, mfufuka mwenyewe. Na nani? Mfufuka mwenyewe. Yuko kaburini sasa au yuko mbele yake? Yuko kaburini sasa au yuko mbele yake? Mfufuka yuko mbele yake. Maria naye anaongoka sasa aliposema tu mwalimu wangu. Mwalimu pale ina maana sana. Kuna watu wanaitwa walimu hapa tu, lakini mwalimu ni Yesu. Mwalimu maana yake ni maestro, ni yule anayefundisha, yule anayewainua watu kutoka hapa kwenda juu. Kwa hiyo sasa hapa kuna mambo yanayotokea anaposema mwalimu wangu, Raboni, mwalimu wangu, yani asante. Mambo mengi sana yako hapa. Asante, umekuja sasa, unaniondoa katika ujinga, unaniondoa kaburini kwenda kutafuta wafu kwa walio wazima, unaniondoa kwenye ujinga, unaniondoa kaburini, unaniinua kwenye lugha ya mbinguni. Kumbe wewe ni mfufuka, unapaa kwenda mbinguni. Naona sasa ameshabadilika, ameondolewa kaburini, ameondolewa bustanini, anamwita Yesu mtunza bustani. Yesu anapata shida hii. Yaani anaitwa tu kila mtu anaamini. Leo amemwita bustani kabisa, mtunza bustani, yule anayeweka mboga, anayeweka mbolea kwenye nani kweli kwenye bustani huko na kulima tena na kuondoa. Yaani Yesu ameitwa mtunza bustani. Lakini Maria hapa ameshabadilika, ametoka kaburini, ametoka kwenye bustani. Yesu mtunza bustani tena ni mfufuka anayejiandaa kwenda kukaa kuumeni kwa Baba. Amemwondoa katika huo uelewa wake wa chini. Yeye ni kaburini tu, kaburini tu. Yaani niambieni mlikomweka, nikamchukue. Uelewa wake ndio huo. Sasa anatoka huko anapata elimu, anainuliwa, anakwenda juu. Kumbe kuna mfufuka mbele yangu, na nyumbani kwake sio kwenye kaburi, wala sio kwenye bustani, wala sio kwamba ni mahali alipowekwa. Hawezi kuweka huko duniani. Ameshafufuka, yuko yani anaenda mbinguni. Pigie makofi, Maria alibadilika. Mabadiliko.
Anabatizwa 3,000. Maria hapa anainuliwa, si mtu wa makaburini tena, si mtu wa lugha ya kijinga tena. Mmemweka wapi nikamuondoe? Oh, utaweza kushika mfufuka wewe. Mmemweka wapi nikamuondoe? Ndio lugha yake kila wakati, mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Ametoka huko, ametoka bustanini, anamuita Yesu mtunza bustani, anakosa adabu huyu. Huyu ni mtu wa mbinguni. Maria ameongoka, mwalimu wangu, yani maestro, yule mwalimu mkuu anayefundisha, yule mwalimu anayebadilisha watu, anawainua juu. Mwalimu anawainua watu juu, wanakwenda juu, wanawaza mambo ya huko juu. Baba hapa Baba Pius hapa ni falsafa, daktari kwenye falsafa, metaphysics, kwenye mambo ya juu. Anainua watu, anapeleka juu, wanawaza juu ya mambo ya Mungu, wanawaza juu ya ulimwengu mwingine ambao upo. Toka hapa, toka kwenye bustani, toka kwenye kaburi. Amemuinua Maria, amemuinua Maria, naye anakubali. Amemuinua Maria kutoka kaburini, kutoka bustanini, sasa anatumwa, amekuwa misionari. Makofi na vigelegele kwa Maria. Kuwa misionari. Ehe, amekuwa misionari. Yesu anamtuma. Mwanamke wa kwanza kutumwa na Yesu, mwanamke ni mtu wa kwanza kumuona Yesu mfufuka, sio wanaume. Mama, ni lazima tuseme ukweli tu. Nyinyi wakina mama, pamoja na kwamba basi tu mna mambo yenu ya udhaifu hapa na pale, lakini pia mko vizuri. Yaani mtu wa kwanza kukutana na Yesu mfufuka ni nani? Maria. Hatuwezi kuficha kwenye historia ya kanisa. Sasa kama ndio hivyo, mwache uchawi. Mwacheni mambo ya uchawi. Kama mnapiga piga mikono tena hivi alafu nikiuliza hapa kuna uchawi, ndio baba askofu. Sasa inakwendaje hapo? Lazima mbadilike. Sasa yani mwanamke ni mwanamke, yani ndiye amemwona mfufuka wa kwanza. Kwenye historia ya kanisa tumejaribu kuficha ficha hapo, tukasema jamani, yani tuseme hata jamani nani ni mitume wale maaskofu wa kwanza, yani kabisa huyu mwanawe. Sasa ukweli ndio huo. Amekutana na mfufuka na ameinuliwa. Sasa ndugu zangu, tuone haya mabadiliko. Tuone haya mabadiliko. Watu wanabadilika, wanakutana na Yesu wanabadilika. Sisi tunaadhimisha Pasaka sasa hivi. Tunapoadhimisha hivi na tunaposikia hivi habari njema, jinsi wengine wanavyobadilika, wanabatizwa wanakuwa watu 3,000. Tunaona kwamba wanaondolewa wanaondolewa kaburini huko, wanamtafuta aliyekufa kaburini, wanaondolewa huko, wanamuita Yesu mtunza bustani, wanaondolewa huko, wanaondolewa kwenye uelewa wa kijinga tu, mmemweka wapi niweze kumchukua, wanaondolewa huko, wanainuliwa, wanapelekwa juu, nao wanakubali, wanabadilika. Mabadiliko, mabadiliko. Sasa sisi kuna kitu chochote ambacho katika Pasaka hii unabadilika tangu tulipoanza ile Pasaka ya usiku? Mmeshapania, kila mmoja hapa amepania kubadilika, akutane na mfufuka, amguze kweli, ashiriki maisha yake aliyotuletea mabadiliko. Yaani nawaomba tu hii Pasaka, yaani hebu badilika, tutoka hapo na kitu. Kutoka hapo na kitu tu hata kimoja, ubadilike. Maana ni sherehe mabadiliko, kutoka kwenye mambo yetu twende kwenye mambo ya juu. Mambo ya juu, kuongoka, kutoka tunavyo kwenye udhaifu wetu, tunavyokaa, tunavyojiachiachia tu, tutoke huko walau kwenye kipengele kimoja. Kwa mfano kupenda sala, tunaacha sala sana. Tutasemaje sisi ni Wakristo, tunataka kwenda mbinguni, halafu hatusali? Haiwezekani. Sala ni nguvu ya kwenda mbinguni, ni njia ya kwenda mbinguni, ni silaha ya kwenda mbinguni. Tutasemaje kwamba tunatamani mbingu wakati ambapo hatusali? Hatusali sala za asubuhi, hata sasa hivi tu. Padri Robert alikuwa ananiambia baba askofu, nimetangaza leo ni misa ya Kipasaka na askofu anakuja, njoo tupate baraka. Sasa hapa kuna watu wengi sana, kuna wakati ambapo wanakuja wanajaa mpaka kule chini, lakini wako wapi? Umewaacha wapi? Umewaacha huko nyumbani eh? Wako kule tu, wako na mambo yao, wajua kwamba Yesu ameshafufuka. Hapa neema zinamiminika, neema za ufufuko zinamiminika. Sasa ni lazima kweli tutoke na kitu. Angalia kitu kama sala tu.
Hatuwezi kusema kweli Bwana Yesu katika Pasaka hii, na mimi nataka niongoke. Yaani nataka kweli niwe mwaminifu zaidi kwenye sala zangu za binafsi, za jumuiya pale nyumbani asubuhi, walau asubuhi na jioni tu. Hata ikishindikana kusali ile sala yote ya asubuhi na ya jioni, Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe Baba, e Mungu tunakushukuru kwa upate sifa na utukufu sasa na hata milele. Yaani umtaje hivyo tu kwa imani, alafu unalala. Sala. Sala. Sala hakuna katika maisha yetu. Kama hatuheshimu sala na kuwa na hofu takatifu katika sala, tutasogeleaje mbingu? Sala ni ngazi ya kwenda mbinguni. Sala ni nguvu yetu ya kwenda mbinguni. Sala inatuunganisha na Mungu. Tutakuwaje wa mbinguni? Tutakuwaje wa Yesu mfufuka kama hatusali? Misa takatifu. Na tunawashukuru nyinyi mlikuja hapa. Yaani endeleeni kuja misa takatifu kila wakati na muadhimishe misa takatifu. Mnapokuwa kwenye ibada takatifu ya misa, badilika. Sema mimi nikishaingia pale nitasikiliza tu kama tulivyowafundisha kwenye ile mada ya sala na liturujia takatifu. Nitakuwa nasikiliza na kukaa kwa heshima kanisani, maana ni maadhimisho matakatifu. Padri yuko hapa kama kiongozi mkuu, ni Kristo mwingine anaunganisha mbingu na dunia. Hapa leo Yesu anakuja, tutafikia mahali ambapo tutampokea. Hapa kuna karamu kuu. Yaani nitasikiliza kwa heshima yote, kwa ibada tangu mwanzo mpaka mwisho. Yaani hatuko kanisani mapadi. Watu wetu wako kanisani tunapoadhimisha wako mbali kabisa. Wako kwenye pombe huko, wako kwenye mama anafikiria kwenda kupeleka ndizi zake akimbizie kule pale sokoni. Lakini hayo yote angekwenda na angepata baraka za Mungu kweli kama tungesikiliza misa takatifu hapa kwa ibada, kwa uchaji, kwa imani. Hapa kuna Mungu. Nimekuja nyumbani kwa Mungu, lazima nitoke na kitu hapa. Yesu, mimi sitoki hapa bila kitu, nakuomba tu. Kweli hatupo kanisani. Kwa nini kipindi hiki tusibadilike walau na kitu kimoja? Upata hapo kitu kwenye Pasaka hii, useme mimi nitakuwa mtu wa sala zaidi huko nyumbani. Nitakuwa mtu, nitasikiliza yani misa takatifu au sala yoyote tunayosali kule kanisani tukiwa mbele ya Ekaristi takatifu, nitaisikiliza kwa makini, nitakaa pale tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa imani, kwa uchaji, kwa unyenyekevu, kwa unyovu. Sasa haya, tuko hapa wakina mama, mniambie ukweli, hapa Ngoyoni kuna uchawi? Msiogope kusema ukweli. Kuna uchawi hapa Ngoyoni? Kuna uchawi? Sasa yani Baba Pio pamoja na Robert mnafanya nini sasa? Yaani uchawi kila wakati, kila wakati nikija uchawi. Uchawi hauishi hapa. Sasa kama ndio hivyo, mabadiliko basi. Wakina mama, si mko hapo wenye uchawi? Si mko hapo wenye uchawi wakina mama? Hapo tena hamsemi. Sasa kama ndio hivyo, maana wakina mama ndio ambao wana uchawi zaidi. Wakina baba sio wachawi. Wakina baba wana uchawi pia wakina mama? Wanao? Hakuna hiyo. Yaani kwanza tuanze. Uchawi haupo. Ni ideology, ni mambo yenu tu. Baba Pius akianza kuwafundisha hapa, mtaona kwamba hapa hakuna chochote. Ni mawazo tu, mnawaza kwamba kuna uchawi. Mnawaza mpaka mnachukuliwa na yule mwovu, nafikiri kuna uchawi, kuna huyo mama tu, yani wana macho yake tu kidogo, yani hakulala vizuri usiku, nasema anavyoangalia yule mchawi hapa, na mchawi nini? Hajapata usingizi, na ndio sura yake. Mchawi nini? Yani sasa hatuwezi kubadilika tukaacha haya mambo ya uchawi tukasema mimi kwa kweli haya mambo ya kuwazawaza sijui kuna watu wachawi hapa Mengwe, hapa Ngoyoni, mimi naachana naye. Watu wote ni wapenzi wa Mungu. Mimi namuona tu Yesu ndani ya kila mtu ninayekutana naye, awe ni mama awe ni baba, yani namuona tu Yesu. Hamwezi kubadilika akina mama. Mnaweza kubadilika? Mnaweza kubadilika mkaondoa kabisa haya mawazo? Hapo mkaja hapa kanisani, yani padri akauliza hapa kuna uchawi, tumeshaachana nao, tumeachilia mbali. Hakuna huo uchafu hapa, kwanza ni uongo tu, hakuna uchawi, ni idol, ni mambo tu ya kuwazawaza tu. Mnaweza kubadilika? Ni lazima mtoka hapo na kitu kuhusu uchawi. Hakuna uchawi, ni mambo yenu tu mnayotengeneza tengeneza kwa kwenye akili. Uchawi hakuna. Kitu ambacho kipo ni matambiko hayo mnayafanya wenyewe. Mnaweza walau matambiko, mnasema sasa matambiko yani mnayaona, lakini uchawi hakuna. Je, hamwezi kutoka kwenye matambiko?
Yaani katika kipindi hiki tuseme mimi naachana na aina yote matambiko. Yaani Kristo mfufuka ananitosha. Misa takatifu inanitosha, ndio tambiko kuu. Kweli hilo ndio tambiko kuu. Ndio maana napoingia pale nitasikiliza misa takatifu kwa imani yangu yote, nikimwomba Bwana Yesu anisaidie katika hili tatizo. Achana na upumbavu wa matambiko. Tambiko kuu ni Mungu. Tambiko kuu ni Yesu aliye katika Ekaristi tunayemwadhimisha pale, yupo mzima, hawezi kubadilika. Hapo unaona, yani hapo, yani hata waitikii wanajua baba askofu, wewe achana na hayo. Yaani jamani, lazima tubadilike. Tambiko kuu ni Kristo mfufuka. Hakuna kitu ambacho hawezi. Leo Petro amemtangaza, anasema Mungu amemtangaza kuwa Bwana na Kristo. Yaani ndio mwenye mamlaka na nguvu zote. Hakuna nguvu nyingine yoyote duniani au iliyoko mahali popote itaweza kushindana na nguvu ya Kristo. Hakuna. Kristo akikemea kitu, kila kitu kinakwenda chini. Hamwamini hiyo? Hamwamini? Mnaamini kwamba Yesu ana nguvu? Mnaamini kwamba Yesu ana nguvu? Ana mamlaka? Anaweza kuondoa kila nguvu ya dunia hii, kila nguvu chafu anaweza kuiondoa. Sasa kwani msimkimbilie? Lazima sasa tuombe neema ya mabadiliko. Neema ya mabadiliko. Haiwezekani tunaadhimisha sherehe kubwa kama hii, tunasikiliza mafundisho mazito kama haya, jinsi Petro anavyotueleza ukweli na jinsi pia watu wanavyobadilika. Wayahudi leo wamebadilika, Maria Magdalena amebadilika, wewe unabakia pale tu, utabaki hapo mpaka lini? Tunapenda tuongoke. Tunapenda tufanye nini? Tuachane na mambo yetu, tumgeukie Yesu. Tufanye nini? Tumgeukie Yesu, tumwamini Yesu. Tumwamini Yesu. Na hapo ndipo maaskofu amewaambia simameni imara katika imani. Munahangaika bure. Munahangaika bure. Munakimbia kimbia, mnakimbia huku na kule bure. Simameni imara, acheni kutangatanga. Munatangatanga mno, rudini nyumbani. Simameni imara katika Kristo. Muaminini Yesu kwa dhati, hakuna mtakachokosa kwa Yesu. Muaminini Mungu kwa hofu na kutetemeka, na hamtakosa chochote. Liaminini Kanisa Katoliki na mlikimbilie katika mahangaiko yenu yote, hamtakosa chochote katika Kanisa Katoliki. Neema zote za wokovu, neema zote za wokovu zinapatikana hapa kwenye Kanisa Katoliki. Mnajisumbua bure. Muongoke, muongoke. Tuombe Bwana Yesu atujalie neema ya kuongoka kama Maria alivyobadilika leo kutoka makaburini, kutoka kwenye bustani na kutoka kwenye hiyo lugha yake ya kijinga. Kila wakati anauliza mlimweka wapi nikamchukue. Maria ametoka huko, amebadilika. Na wale Wayahudi wamebadilika, wamebatizwa 3000. Na sisi jamani, yani kweli tubadilike, tutoka hapo na kitu tu, kitu walau Pasaka tu, kitu kimoja cha ambacho udhaifu ambao unakusumbua, tutoka hapo na kitu. Kweli tukifika Pentekoste unasema kwa kweli nimetoka hapo na kitu, kama Baba Askofu aliandika siku hiyo, nimetoka hapo na kitu. Tumwombe Bwana Yesu atusaidie, tumwombe Mama Bikira Maria na Mtakatifu Martini wa Tours ambaye ni mwombezi wa parokia yetu atuombe. Tumsifu Yesu Kristo.